Zainul Abidin anamwambia Mungu, Mungu naomba mimi hapa mgeni napita, miaka yangu michache, siku zangu chache, mimi ni mgeni hapa, si makazi yangu haya. La ilaha illallah, maneno mazito. Mimi si mkazi hapa, mapesa yote niliyoyakusanya, mabilioni niliyokuwa nayo, makampuni niliyokuwa nayo, na kampuni kila mahala, benki zimejaa fedha kila mahala, lakini ya Rabbi, yote hayo yote ninayaacha, yote ninayaacha. Wa akhruju min dunyaya uryana, natoka mimi na sanda kasanda kanguo keupe wamenivisha, ndiko ninakoondoka nako. Mali yote niliyoikusanya kwa akili, nilikuwa muhasibu bingwa, kulikuwa hakuna muhasibu kama mimi. Mali yangu ilikuwa inakwenda kwa taratibu, haiwezekani kufilisika, haiwezekani kampuni zangu kufilisika. Mali yote hii yote naiacha. Wa akhruju min dunyaya uryana, natoka duniani nikiwa na kijisanda kimoja. Neema, kheri iliyoje! Mabilioni haya yangetumika kwenye kuwasomesha mayatima. Siku naondoka duniani nimesomesha mayatima milioni 10, na leo wako katika makampuni makubwa Tanzania, wanawatumikia Watanzania kwenye makampuni hayo. Wamesoma kwa mabilioni niliyokuwa nayo. Raha iliyoje! Mabilioni haya yangekuwa yamewajengea nyumba wajane waliotelekezwa, waliokufa waume zao, wakashindwa kupewa thumni ya mali, wakashindwa kupewa robo ya mali, wakadhulumiwa na ndugu, wakawa hawana mahala pa kwenda. Raha iliyoje! Siku naondoka duniani, wajane hawa kila mmoja ana apartment nzuri na kuna mradi nimemfungulia wa biashara.